Wito wa ushindi ulio ndani yako. Kila mtu ana wito wa ushindi ulio ndani yake. Lakini problem sasa ni kuishi katika ule wito wa ushindi ambao Mungu ameuweka ndani yako. Unataka kuwa nani? Unataka kufanya nini? Unatazamia kufanya yapi? Kwa level ipi? Lakini pia hayo unayotaka kufanya ukiangalia kwenye familia kuna mambo ambayo yametokea, na hapa pana mambo mawili makubwa. Kuna mambo ambayo huwezi kuyakuta kwenye familia yenu kabisa, lakini unataka kufanya zaidi ya yale ambayo yamefanyika kwenye familia. Lazima ujiandae na kupanga. Lakini kuna mambo ambayo unaweza ukakuta mtu mmoja kwenye familia ana karakta fulani ambayo itakusaidia na utamwangalia kama role model. Na najua somo hili pia nitafundisha juu ya role model, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavivua, haviko kwenu, lakini unavipata kulingana na role model, mtu ambaye unamwangalia kama kielelezo cha maisha yako. Na hauwezi kuwepo duniani ukawa winner kama hauna role model. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Leo hata sikuombei. Nikimaliza amen, toa sadaka, ondoke uende kazini. Sio kila siku kuwaombea ombea hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Naanza kukuambia mapema, sina mpango. Na mpango tu wa kukufundisha uelewe. Walokole wanavyopenda kuombewa. Hebu mpigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Too much praying, you have to understand. Lazima uelewe. Kukuombea nimekuombea mpaka na hili sauti limekwama. Lakini ninachotaka kukwambia ni lazima uelewe zaidi kuliko mambo mengine yote. Na somo hili ni la uelewa. Tutazungumza mpaka dakika ya mwisho alafu kwenu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa lazima ufike mahali uangalie, kwa sababu tumezaliwa ili kushinda. Na ili tushinde lazima tuplan, lazima tupange, lakini pia lazima tujiandae kushinda na lazima tutazamie kushinda. Sasa haukupanga kushinda, haukujiandaa kushinda, haujatazamia kushinda. Nikikuuliza unafanya, nasema nabangaiza, utaendelea kubangaiza sana. Sio lazima kusema like father like son au like son like father. No. Naweza nikawa mtu mwingine. You must be born again. Ni lazima kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ya ule wito wa ushindi ambao unataka kuishi katika maisha yako.